Hiyo okay, sasa hivi watatuambia nini? Kwa sababu mwaka jana walisema wamemfunga Yanga, tukakosa ubingwa. Wakasema tu wamemfunga Yanga. Haya, leo watatuambia kitu gani?
Mmefungwa na ubingwa hamna.
Tumepoteza kila kitu. Kila kitu tumepoteza. Lazima wao warudi chini wajiulize, na kama ikiwapendeza basi wajiengue kwenye nafasi zao, kwa sababu wameshindwa kutoa kile ambacho sisi tunahitaji kutoa, wameshindwa kuproduce kile ambacho sisi tumewapa. Dhamana ya Simba yuko kwenye mikono yao kama viongozi. Kila anayezungumzia hii Simba sio kama haipendi Simba, sio kama hawapendi viongozi, hapana. Kila mtu ana mapenzi ya dhati na hii timu. Kila unayemsikia anaongea kwa mapenzi, sio kwa chuki. Tunataka tutengeneze Simba imara, sio Simba ambayo tutakaa na rekodi moja eti tumemfunga mtu fulani. Sisi tunacheza kwa ajili ya kumfunga, tunacheza kwa ajili ya kuifunga timu moja. Sisi tunacheza kwa ajili ya kutimiza malengo yetu. Tunapoanza ligi tunajiwekea malengo. Tunataka tuchukue ubingwa, tunataka tuchukue FA, tunataka sijui tuende nusu finali kabingwa. Hatusemi tunataka tumfunge EF, tunataka tumfunge sijui Yanga, tunataka Mwaka jana wametuletea hizo propaganda, tumemfunga Yanga. Okay, umemfunga, so nini ambacho umekileta? Kwa hiyo ili watu waweze kutimiza malengo yao, shida ianzie huku, yani kama marekebisho yaanzie huku alafu yapande juu. Kwa nini wao kila siku? Hakuna mtu ambaye anawachukia viongozi, sisi tunawapenda sana, lakini ifikie mahali wao wenyewe wajitathmini, wanatukosea. Umenielewa? Usajili ambao umefanyika haukidhi vigezo vya Simba Sports. Unasajili watu na kuja kuanzisha benchi, utamlaumu Benchika bure. Mletee watu wa maana. Mbona wao walikuwa wanaweza? Simba mbona inaweza? Yaani viongozi wamepatwa na nini? Wana tatizo gani? Huenda wana matatizo ambayo wanapitia, sisi huenda hatujui. Wana shida gani kubwa ambayo inawafanya wao wanashindwa kufanya usajili wa maana? Unatusajilia dirisha dogo, wasajili wachezaji maskini ya Mungu hawachezi. Kuna faida gani ya kusajili? Nini ambacho kinaifanya Simba inafikia katika stage hii? Hatuongei kwa sababu tumefungwa na Yanga sijui mechi mbili. Tunaongea kwa sababu ufalme wa Simba unaenda kupotea. Simba inaenda kufa kwenye mikono yao wao. Wakati ilikuwa Simba imara.
Ah, bwana we.
Wameikuta Simba imara.
Kei we.
Hebu tulia bwana mzalamu.
We kweli mfia timu huu mzigo wako huu.
Tulia.
Lazima useme ukweli.
Unazingua bwana.
Utaambiwa chala alafu una lolote, huo mzigo wako nauli bwana.
Hebu tulia bwana, unazingua bwana.
Zungumza kweli, sio unafinya bwana.
Mzalamu unazingua bwana.
Sie tunakufa kwenye mpira, tunaumia.
Sawa baba.
Tunapambania. Na nilijua unapaka rangi hapa.
Tulia mimi nimalize interview. Hebu tulia nifanye interview bwana wewe.
Chukua hiyo yako nauli hiyo, nenda nyumbani.
Huwa anafutia kesi. Mimi nafanya interview ya serious anakuja utani hapa.
Nikusikia.
10,000. Haya kubwa. Ehe. Nilikuwa nimeishia hapo.
Unaumia.
Kwa hiyo ndugu yangu, hatuongei eti kwa sababu leo tumefungwa na Yanga. Tunaongea kwa sababu heshima ya Simba Sports inaenda kupotea. Watu wanaumia, watu wanakufa kwa sababu ya Simba Sports. Juzi tumeshuhudia wana Simba zetu wamekufa. Tatizo liko wapi? Shida iko wapi ndani ya Simba? Wakiona kwamba hawajakidhi kile ambacho kinahitajika kwa mashabiki na wanachama. Yaani ili uwe kiongozi bora kwanza lazima ukubali kukosolewa. Kama unaona mambo ni magumu, wewe jiuzuru. Sisi tunataka watu wa mpira, tuseme ambao walikuwa sio watu wa mpira. Lakini kwa nini wao? Leo hauwezi kwenda kumlaumu mshabiki, hauwezi kwenda kumlaumu mchezaji. Lazima tuanze na wao wenyewe. Wao ndio uongozi. Leo mimi sina mamlaka ya kumwajibisha mchezaji. Yaani Mziwanda leo hata nimuone Fred amekosea, sina hiyo mamlaka. Ipo kamati ya kuwajibisha wachezaji wakiwa na utovu wa nidhamu, wakiwa hivi, wakiwa hivi. Mtu anacheza chini ya kiwango, mtu anacheza hivi, mtu anacheza hivi. Kwa hiyo ndugu yangu, lazima tukubali kufanya mabadiliko. Sisi tunahitaji usajili wenye mahitaji makubwa. Utamlaumu Benchika bure, utamlaumu bure. Sio leo watu wanakwambia tumeuza bunduki, tumenunua mapanga. Sio nielewa. Wote matusi tunakubali, tunatukanwa sisi tunakubali. Kwa hiyo ndugu yangu Bwana Ali, hakuna mtu ambaye amefurahia haya. Na tunaongea sio kwa sababu tu eti Simba sio imefanya hivi na hivi na hivi. Tunaongea kwa sababu tunaona heshima ya Simba inaenda kushuka. Simba sasa hivi watu wanasema tunatukanwa huko baba. Simba si kitu chochote. Nini nini? Nini? Tunaomba msimu huu tuachane nao. Tushakosa. Tushaisha tena. Hamna okay, tunagombania nini? Sisi tunapigania nafasi ya pili kweli? Hicho ndio tunachopigania. Sio malengo ya Simba. Wamefeli ndani ya misimu minne, mitatu.
Wewe uogopi? Eh? Misimu mitatu mfululizo umefeli, wewe uogopi? Kama kiongozi wewe uogopi, ushtuki? Unakuja kuniambia nini leo shabiki mimi nikakuridhia? Wao ndio tumewapa dhamana ya kuitengeneza hii Simba, dhamana kubwa ipo kwao. Wanaosajili ni wao. Mimi sina uwezo wa kumsajili mchezaji. Mimi natazima na tu jukumu langu, natimiza wajibu wangu wa kuja uwanjani. Sina hiyo nguvu wala hiyo power ya kumsajili mchezaji. Wao ndio wanasajili wachezaji, wao ndio wanalipa mishahara, wao ndio wako under control ya kila kitu. Na ndio maana matokeo mabovu yanapotokea, watu hawaendi kumlaumu Chama, wala hawaendi kumlaumu Jobe, wala hawamlaumu labda sijui Ayubu. Watu wanaanza na wao, kwa sababu wao ndio viongozi wakuu, wao ndio mihimili ya timu. Ili uwe na timu bora lazima uwe na viongozi bora, lazima ukubali. Kwa hiyo bwana Ali, watu tumeumia. Sasa hivi tunategea tegea hapa turudi nyumbani tupite mlango wa uani. Ya. Lakini haya maumivu wana Simba, haya maumivu wanawapata leo. Kama leo tungemfunga Yanga hapa, yangerudi ya mwaka jana. Lazima tufungwe na Yanga ili tujue kwamba sisi kuna sehemu tunakosea, hatuko sawa. Tungetumia hii nafasi labda ya ushindi labda wa leo kama kipozeo chetu kwamba hey, tumemfunga Yanga nini na nini. Hizo ndo zingekuwa stori zao. Leo watatuambia nini? Yaani leo wataongea pointi gani mshabiki ama mwanachama wa Simba? Wao waelewe. Hebu waje okay, watuambie kama wanazo sababu waseme. Hebu tuambieni kama wanazo sababu. Yaani kiongozi wote mtafute kama anazo sababu za msingi za kutuambia Simba ilipotoka mpaka ilipofikia, kwa nini imefikishwa mahali hapa, watuambie kama hizo sababu wanazo. Hawana pa kutokea, hawana pa kujielezea. Wao wamevurunda. Unanielewa? Wamelivurunda. Watu wanasema la kuvunda alifanyaje? Halina ubani kaka. Sisi leo tungeshinda hapa kaka, tungedanganywa na matokeo haya, lakini kiukweli kabisa timu yetu inahitaji mabadiliko makubwa, ukubali ukatae,
Wazee upya hata na mimi nitakutafutia interview yako, itakuwa zile comment ninavyosoma
kuanzia kwenye management mpaka kwa wachezaji, ili mradi sisi tungetoka na matokeo mwakani kaka, tungelia tena hapa, hamna ubingwa hamna nini, tungeambiwa tumemfunga Yanga basi.
na kutumia
Sisi tunataka matokeo, sisi tunataka heshima ya Simba Sports. Sisi kila siku kwa kuishia kulalamika, oh tumefunga Yanga, kweli.
sasa hapa hata kutajia wewe unajua
Sisi tunataka matokeo, tunataka ubingwa kwenye nchi hii, tunataka tutimize malengo yetu kama timu.
kona
Tunapoanza msimu tunajiwekea malengo, hatujiwekee tumfunge Ihefu wala tumfunge mtu fulani. Tunajiwekea tuchukue ubingwa, tucheze nusu finali klabu bingwa, tufanye hivi, tufanye hivi. Hakuna lengo hata moja kaka limetimia. Hakuna. Bado hawaogopi, hawaogopi hao viongozi. Hawaogopi, hawatetemeki, hawaoni kwamba mambo yanaenda vibaya, hawajishtukii. Sio kama mtu, sio kila anayeongea ana ubaya na kiongozi, no. Hatuna sehemu ya kupauliza, hatuna sehemu ya kuuliza zaidi ya kuwauliza wao. Lazima sisi tuwaulize wao, na wanapaswa kutujibu.
Mzee Jabu
Yani wanapaswa kutujibu.
kama utarudia sawa, lakini sio kwa ile,
Tumesajili dirisha dogo. Wewe niambie mchezaji gani ameingia kwenye kikosi cha kwanza dirisha dogo?
pale waambie washuke. Wewe waambie bwana, mwanzo nilikosea, anza upya.
Hakuna. Bado hawaogopi.
Kamuona
Wao hawaogopi wao viongozi. Tunawapenda sisi viongozi wetu, lakini wanatukosea. Hamna mshabiki yoyote mwenye mamlaka ya kumwajibisha mtu yoyote. Mshabiki asajili. Unaposema yule fulani amekosa yeye na kipa, wewe umemleta wewe yule, umemleta wewe. Ndio maana unaona alama zote zinaenda kwao. Yaani leo hii hata wewe chaneli yako ingie shida, hawezi kwenda kuulizwa presenter wako, utaulizwa wewe kama kiongozi. Lazima wakubali wamevurunda. Ndani ya misimu mitatu, tunawakumbusha viongozi wa Simba, ndani ya misimu mitatu Simba haijatimiza lengo lolote ambalo wamejiwekea. Hakuna.
ya kwanza
Tunavumilia. Tumevumilia mara ya kwanza tukasema labda ni msimu huu. Msimu wa pili tunasema na msimu huu kaka hakuna ambacho tutaondoka nacho. Ligi haijaisha lakini tunaona. Ni wakati wao wa kukaa chini na kujitathmini. Wajitathmini, tuwaache watu waongee.
kareli hapo Mohamed Hussein alikuwa anakwenda anashambulia
Tunatukosea sisi mashabiki. Watu wanakufa, hali wanakufa watu wanaacha familia zao kwa sababu ya mpira huu mpira.
ilichezwa, lakini bahati
Na wao Ni mashahidi, yani watu wametoa roho zao kwa kuifuata Simba Sports. Watu wanakuja kulipwa maumivu, mnakuja kulipwa neno tumemfunga fulani. Haya, safari hatujamfunga, tumefungwa sisi nje ndani. Haya, watatuambia nini? Wanazo pointi za kutuambia? Watatuambia kitu gani cha msingi sisi tutawaelewa? Ni matokeo ya mpira ndiyo, ila yanaumiza sana. Tunaumia sisi kaka, tunatukanwa kila siku, tunaitwa machawa, tunaitwa sijui vibaraka wa viongozi, tunaitwa majina ya kila aina. Tunaridhika kwa sababu tunaitetea Simba. Simba ni yetu, hatuwezi kuiacha. Hao viongozi walikuwa madarakani walikuta Simba hii, na wataondoka, watakuja wengine. Sijui unanielewa? Sisi ni Simba, yani kiongozi anaweza kuhama ila mshabiki hawezi. Hata leo hii watu tumefungwa na Yanga msimu huu nje ndani. Haya, nani ataondoka? Hamna mtu atahama Simba. Hakuna. Atabaki. Huyu mtu ataendelea kupata maumivu kila siku. Wakati nyie mnao njia ya kufanya. Kwa nini msiambiwe? Mtaambiwa tu. Mtaambiwa tu. Viongozi mnatukosea.